Siku nyingine tena ninawaletea kusoma namba, na namba za leo nawaletea kusoma namba za Kirumi. Namba za Kirumi ni rahisi, nisikilize. Ukishajua mamoja ikimaanisha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya Kirumi. Ukishazijua namba hizo za mamoja, ukazijua na za makumi, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ukishazijua hizi na ukazijua pia 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Ukishazijua ni rahisi kuandika namba yoyote ya Kirumi. Nifuatilie. Mamoja, namba za Kirumi, elewa kufanya namba tatu tu, 1, 2, 3. Baada ya namba tatu lazima ibadilike, ujue ile namba ya tano itakuwaje. Namba ya tano ukitoa moja tayari umepata 4. Namba ya 10 ukitoa moja umepata 9. Haya ni utaratibu wa mamoja. Na baada ya mamoja ukajua ya makumi, ukitaka kuandika namba yoyote ni rahisi. Andika 25. 25 kwa namba za Kiarabu, kwa Kirumi tutaandika ile 20 inayoonekana, ile 20 inayoonekana ambayo ndio hii hapa, tutaiandika namna hiyo. 5 ile ambayo ipo hapa tutaiandika namna hii. Kwa hiyo tayari kuandika namba za Kirumi ni rahisi. Labda tunataka kuandika 66. Kwa hiyo 66 tunapoiandika kwa Kirumi lazima tujue 60 inaandikwaje. 60 tukija hapa, hapa ni 50, 60. 60 hapa. Kwa hiyo ukishaijua 60 L X. Ukishaiandika, je, sita ya mamoja inaandikwaje? Hii hapa. Kwa hiyo tunaandika V tayari. Labda unataka kuandika sasa 100 na labda tuchukulie 300, 345. Tunapoandika 300 tunajua 300 inaandikwaje. Tukishaiona 300 tunaiandika kama ilivyo. Baada ya kuiandika ile 300 tunaangalia, je, 40 inaandikwaje? Tunaangalia 40 yetu inaandikwaje? Hii hapa. Kwa hiyo tunaandika XL. Tukishaandika XL tunaangalia mamoja yetu yanaandikwaje? 5. Tayari. Kwa hiyo kwa njia hii tayari tutaweza kuwafundisha wanafunzi kuandika namba yoyote ya Kirumi. 1000. Labda nataka kuandika 1877. Kwa hiyo ni rahisi sana. Jambo la kuangalia tu 1000 inaandikwaje? M. Ukishaibeba hii M, unaangalia yale mamia, 800 inaandikwaje? Tunaangalia 800 inaandikwaje? 800 hapa tunaangalia jinsi inavyoandikwa. Kwa hiyo tukishajua 800 inavyoandikwa ni D C C C. Hapo ni 1800. Tunaenda kwenye yale makumi ambayo ni 70. 70 inaandikwaje? L X X. L X X. Je, na 7 inaandikwaje? Inaandikwa V moja moja. Tayari tumeshapata namba yetu 1877. Kwa kupanga namba hizi namna hii, wakati wa kufundisha kusoma namba za Kirumi ni rahisi mwanafunzi kuelewa na ni njia rahisi mno. Ajue makumi, ajue mamoja na mamia. Namba hii tunapoiweka kwa Kirumi Ina maana hii alama ni mara 1000. Kwa hiyo 4 mara 1000 unapata 4000. Na hii ni 5, 5 mara 1000 unapata 5000. Naomba uendelee kuifuata Mwanga TV, utapata vipindi vizuri na vya kufundisha hesabu kwa njia rahisi. Hesabu kwa kweli ndiyo somo rahisi duniani kuliko masomo mengine yote. Karibuni Mwanga TV.